Lakini safari ya uzinduzi wa chuo hiki cha mafunzo ya ufundi stadi Nyamidao ni safari ndefu ambayo watu wa shirika la World Vision kama ambavyo mwakilishi ameeleza, kwa kweli ni watu ambao wanafanya kazi kwa kushirikiana na serikali na wamekuwa wakitumia lile fungu lao la ziada ambalo tunasema ni CSR, fedha kwa ajili ya kuweka maendeleo kwa jamii ambazo wanafanya kazi. Wamekuwa wakitoa michango kwenye sekta ya elimu kwa kujenga madarasa na wakawa wamejenga hiki chuo ambacho kilikuwa hakijakamilika kwa 100%, lakini walikuwa wamekikabidhi serikalini tangu mwaka 2014, lakini kilikuwa kinashindwa kufanya kazi kwa sababu baadhi ya miundombinu muhimu, ikiwa na miundombinu ambayo yani kila mtu uwe mkubwa uwe mdogo lazima utaingia kwenye kile chumba, ile ilikuwa haipo. Kwa hiyo usingeweza kutumia kwa sababu kulikuwa na mambo ya msingi hayajakamilika. Kwa hiyo kweli tulipoingia serikali ya awamu ya tano walifikisha hiki kilio, na kwa kweli kilifika kwa nguvu kweli kweli. Ni jitihada ambayo imefanyika kwa muda mrefu, na ndio maana leo hakika ni siku ya furaha, maana jambo ambalo wananyamidao wamekuwa wakilisubiri kwa miaka mingi hatimaye chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli limefanikiwa, na leo tuko hapa katika kuzindua. Nyamidao oye! VETA oye! Wafuatiliaji wote oye! Na waliotoa fedha oye! Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mkoa, kila wilaya tunakuwa na chuo cha ufundi stadi ifikapo 2025. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaandaa rasilimali watu ya kutosha yenye ujuzi na weledi kwa ajili ya kuendesha serikali ya viwanda, kwa sababu kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ni kujenga uchumi wa viwanda, na viwanda ili viweze kufanya kazi vinahitaji watu wenye ufundi stadi. Kwa hiyo vijana wangu hamjapotea, mimi nawaambia mkimaliza hapa ajira ni nje nje. Kwa hiyo serikali kwa kutambua umuhimu wa vyuo vya ufundi stadi tumeendelea kuwekeza, na kwa kweli tunafanya uwekezaji mkubwa katika vyuo vya ufundi stadi, na kwa mfano katika mwaka huu wa fedha tunaendelea na ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi katika mikoa minne, mkoa wa Rukwa, Njombe, Kagera, lakini Simiyu tuko katika hatua za kukamilisha swala la manunuzi na kwenyewe tunaenda kujenga. Kwa hiyo vyuo vya ufundi stadi katika mikoa hiyo vinagharimu bilioni 29.8 katika mikoa ya Geita, Njombe na Rukwa. Lakini tuna pia urafiki kutokana na mahusiano mazuri ya nchi yetu na serikali ya China. Serikali ya China inatujengea chuo cha ufundi stadi VETA mkoa wa Kagera ambacho kitagharimu shilingi bilioni 22 na ujenzi unaendelea. Lakini katika ngazi za halmashauri, serikali katika mwaka wa fedha 2019-20 imekamilisha vyuo vya ufundi stadi katika wilaya 10 na tayari zimekwisha zinduliwa, na pia hii tunayozindua leo Nyamidao ni sehemu ya vyuo vya ufundi stadi ambavyo jitihada za kujenga zilianzia ama na mashirika rafiki na serikali ama vilianzia na halmashauri, wakafika katikati wakawa wamekwama, wakaomba wizara tuwasaidie kukamilisha, na tumeweza kufanya hivyo katika halmashauri mbalimbali ikiwa ni pamoja na Urambo, Muleba, Nkasi, Ileje, Itilima, Chato, Samunge, Ngorongoro kule, alafu na Kilindi na Newala. Kwa hiyo tunaendelea na tutaendelea kuhakikisha kwamba pale ambapo wananchi wanaonyesha jitihada, serikali itahakikisha kwamba inaunga mkono jitihada zao. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi katika halmashauri 29 ambavyo tumetenga fedha jumla ya shilingi bilioni 48 na milioni 637 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo katika halmashauri 29 ikiwepo halmashauri ya mji wa Kasulu, Buhigwe na Uvinza katika mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo kazi inaendelea.